Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu yenye makao makuu yake jijini Arusha imeonyesha kuguswa na mabinti ambao ni waathirika wa mimba za utotoni, ndoa za utotoni pamoja na umaskini kwa kuitaka jamii kutowatenga, badala yake iwasaidie kufikia ndoto zao. Rais wa Mahakama ya Afrika Jaji Imani Aboud ameeleza hayo wakati mahakama hiyo ilipowatembelea mabinti hao wanaolelewa katika taasisi ya Faraja ambayo wapokea mabinti hao na kuwarejesha shuleni pamoja na kuwapatia stadi za maisha.
Ni ukweli usiopingika kuwa wanawake ni msingi wa mabadiliko ya kiuchumi, maana wasiposhirikishwa na wasipowekewa mazingira wezeshi, jamii yoyote ile haiwezi kuendelea kikamilifu. Hivyo basi, ninawasihi kila mmoja wenu achochee mabadiliko kwa kutoa vipaumbele katika masuala yanayowahusu wanawake katika programu za miradi mbalimbali inayolenga kuleta usawa wa kijinsia na kuharakisha maendeleo ya watu wote kwa ujumla. Mchukue kuwepo kwenu hapa ni opportunity kubwa sana katika maisha yenu, na muda mnaowekwa hapa muutumie kwa busara na maarifa makubwa, na mnapotoka hapa, mnaporudi huko mtakapokuwa, muhakikishe mnakuwa mabalozi wazuri wa kusema kwamba katika maisha hakuna kukata tamaa.
Zaidi ya mabinti 500 waliopata mimba za utotoni na kuwafanya kuishi katika mazingira magumu ikiwemo kushindwa kuendelea na masomo yao wamesaidiwa na taasisi ya Faraja. Taarifa hiyo ni kulingana na Esther Mushi ambaye ni mkurugenzi wa taasisi hiyo.
Faraja inajihusisha kusaidia mabinti ama wasichana waliopata mimba za utotoni zinazosababishwa na mazingira magumu yanayowazunguka, wahanga wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu na wahanga wa ukatili wa kijinsia pamoja na ndoa za utotoni na kushindwa kuendelea na masomo yao. Mpaka leo tumeweza kusaidia zaidi ya mabinti 500 na watoto wao ambao wengi wao wamejiajiri na wameajiriwa Arusha na mikoa mbalimbali Tanzania.
Siku ya wanawake naizungumzia kama siku ya furaha kwangu, siku ambayo ninahimizwa kujua haki zangu kama mwanamke. Wasichana wenzangu ninawashauri kwamba msijihusishe kwenye mahusiano mkiwa katika umri mdogo, mtapata matatizo kama ya kukatishwa masomo.
Kwa sababu mwanaume atakupenda tu wakati ule, lakini akishakubebesha ujauzito anakukataa. Kwa hiyo kama mzazi wako amejitolea kukusomesha, basi weka bidii kwenye kusoma na usiwe na tamaa na vitu vidogo vidogo, kwani hivyo vitu unavyoviona utavikuta pia utavitumia mpaka mwenyewe utachoka. Kwa hiyo usiwe na tamaa, endana na muda. Kama ni wakati wa kusoma basi soma.
Hata hivyo, mahakama hiyo imetoa msaada wa vifaa mbalimbali kwa mabinti yao ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.